Wakaazi wa kaunti ya Lamu walishiriki hafla ya utamaduni iliyojumuisha jamii zote zinazoishi eneo hilo katika juhudi za kuleta utangamano baada ya mashambulizi ya kigaidi kushuhudiwa mwaka 2014. Rahma Rashid alikuwepo akashuhudia sherehe hizi.
Baada ya mashambulizi ya kigaidi kushuhudiwa miaka 5 iliyopita katika eneo la Mpeketoni, zaidi ya watu 100 walipoteza maisha yao kwa kuuawa kikatili na magaidi hao, huku mali ya watu wengi ikiteketezwa na magaidi. Ni hali iliyosababisha jamii mbalimbali kuishi kwa kuogopana, wasijue ni nani aliyekula njama ya mashambulizi hayo ambayo yalisaza mji wa Mpeketoni kusalia kama mahame, kwani wengi walihama, biashara kusambaratika. Washambulizi hao walitumia kiegezo cha dini kuua watu, jambo lilozua uhasama wa kidini. Wadigo, Wardei, Wapokomo, Wasomali, Waborana, Wagiriama, Wajaluo, Waluhya, Wakikuyu, Waorma, Wasanye, Waboni, Wakisii sawia na Wabajuni ni miongoni mwa jamii zilizokongamana kwenye tamasha hilo lilofanyika katika uwanja wa Tiger Mpeketoni. Jamii hizi zilionyesha mila na tamaduni zao, vyakula vyao sawia na mavazi yao.
Sisi jamii ya Wakikuyu na kabila zingine tumekuwa kitu kimoja. Wakati ule ambaye kulikuwa na shida hapa, watu walikuwa wanaona kama tutatengana, lakini saa hii ndio tumeshikana zaidi.
Kutokana na pale tunasoma na tunapata kuwa ndugu na madada na tunaingiana vizuri.
Culture ilituleta pamoja, tukaelewa kuwa hatuna ubaya, kumbe sote ni wamoja.
Baada ya kuja kuleta hizi jamii pamoja, sasa watu wamekuwa wamejua huyu ni mtu muhimu, kila mmoja anajua huyu mtu, sasa wanapendana, ile hali ya kuchukuliana vibaya haiko tena.
Hii ndio sababu lengo kubwa tukawaleta pamoja, tukaambia jamani, sisi wote ni ndugu. Sisi wote ni ndugu. Jambo lililofanyika hapa alikuwa letu, pengine limefanywa na wengine wenye hatuwaelewi malengo yao yalikuwa yepi.
Mwanzilishi wa tamasha hilo Alice Kwamboka anasema baada ya shambulizi hilo kutokea, jamii ya Wakristo ilikuwa ikishtumu jamii ya Waislamu kwamba wao ndio wamehusika na shambulizi hilo. Serikali ya kaunti ya Lamu imeshirikiana na shirika hilo la kijamii ili kufanikisha tamasha hilo. Mwakilishi wadi ya Hongwe Mpeketoni James Komu amesema baada ya magaidi kushambulia eneo hilo waliwagawanya wakazi kwa misingi ya kidini na kikabila.
Tukaona ni lazima tufanye mikakati ya kuleta cohesion, kwa maana jamii hizi za hapa Lamu zilikuwa zinaishi kwa udugu, kwa kufanya kazi pamoja bila kutambua huyu ni nani, huyu ni nani.
Sherehe za utamaduni ambazo zinaendelea kwa siku 3 katika eneo hili la Mpeketoni zimeweza kuleta maendeleo, amani miongoni mwa jamii, tabaka na dini mbalimbali. Nikiripotia runinga Citizen kutoka eneo la Mpeketoni, kaunti ya Lamu, jina langu ni Rahma Rashid.